Jilisha, nimekuja kuwapa neno la heri, neno la busara, ili sisi sote sasa tuweze kwenda na mwenendo wa serikali wa kutii sheria bila shuruti, kuhakikisha kwamba katika maeneo yetu yote hakuna zao la bangi linalolimwa tena kwenye maeneo yetu. Mwanzoni tulivyokuja kwenye operation zile siku 8 zile, tulikuja kikazi, tulikuja kioperation, si ndio? Na watu mkahama kwenye nyumba zenu. Lakini nafurahi leo tuko wote hapa, hakuna tena aliyehama kwenye nyumba, kwa sababu tumekuja kwa amani, tumekuja kuwapa elimu ili sisi sote tuweze kujua tatizo la dawa za kulevya, madhara ya dawa za kulevya, madhara ya kulima bangi, madhara ya kuvuta bangi, ili tuhakikishe tunajenga kizazi cha kesho, kizazi cha wachapakazi, kizazi cha wazalishaji, kizazi ambacho kitajenga uchumi wa nchi. Kwa sababu kwenye maeneo yetu haya athari ya bangi inaharibu zaidi vijana. Athari kubwa inapoingia kwa vijana, wanashindwa kuzalisha. Wanaposhindwa kuzalisha, nchi haiwezi kuendelea kiuchumi, kwa sababu vijana wengi ambao ndio nguvu kazi ndio inayoharibiwa na bangi. Kwa hiyo tumekuja, wazazi wangu, ndugu zangu, vijana wenzangu, tuhakikishe sasa tunapiga vita zao la bangi na tulime mazao mengine mbadala ambayo yatatusaidia kukuza uchumi wa nchi yetu. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inataka kila mwananchi ahakikishe kwamba anapiga vita dawa za kulevya ili nchi iweze kupata maendeleo. Kwa hiyo leo mtapata elimu, tutawagawia pia vipeperushi hivi vinavyoonyesha madhara ya bangi. Na haya madhara najua wakina mama tumeona pia kwenye clip, wanasema pia watoto wao wamepata madhara makubwa ya bangi, na ndio maana hawawasikilizi wazazi wao, hawafanyi kazi, wanazurura, hawazalishi, lakini pia wamekuwa na viburi vilivyopitiliza, lakini pia wengi wamejiingiza kwenye uhalifu kutokana na athari wanazozipata kutoka bangi wanazozitumia. Kwa hiyo tutawapa vipeperushi hivi na vitawasaidia ili msome muweze kuona yale madhara ambayo mnayapata, mkidhani labda ni mtoto amekuwa na tabia yake, kumbe imesababishwa na bangi. Ili sasa sisi sote, wazazi, vijana, jamii kwa ujumla, lakini pia na viongozi wa serikali walioko kwenye maeneo yenu, wahakikishe sasa tunaendelea kuhakikisha tunafyeka bangi yote iliyopo ili kusiwe na bangi tena. Baada ya muda, kama wazee wa kimila walivyotuambia, baada ya mwezi mmoja tutarudi ili kuhakikisha tunakagua mashamba yote ili kuhakikisha kwamba hakuna shamba ambalo litakuwa na bangi. Kwa lile shamba ambalo litakuwa bado lina bangi, kwa hiyo wale wahusika ambao sasa watakuwa na yale mashamba tutaendelea kuwakamata ili waendelee kufuata, ili sheria iendelee kufuata mkondo wake. Lakini kwa wale wote ambao watafyeka bangi yao na shamba halitakuwa na bangi kama mlivyoahidi, tunahakikisha kwamba tunawapa mbegu mbadala. Wizara ya Kilimo itakuja kuwapa elimu, lakini mtalima mazao mengine ambayo yatawasaidia katika kukuza uchumi, lakini pia kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo tuwaombe wote tuweze kuwa marafiki wa serikali kwa kutii sasa maelekezo ya serikali ili maeneo yetu yote sasa yasiwe tena na kilimo cha bangi, si ndio? Wote tutatekeleza hilo? Kwa hiyo tukija tena baada ya mwezi mmoja hatutakuta hata jani moja la bangi, si ndio? Ehe, kwa hiyo tutakuja timu kubwa ambayo tutaenda vijiji vyote, Lesinoni, Kisimiri Juu, Kisimiri Chini, Monduli yote, kote maeneo yote hiyo tutakagua mashamba yote ili tuhakikishe sasa bangi imeisha na elimu itaendelea kutolewa kwenu ili kuhakikisha sasa sisi tunakuza kizazi cha kuisaidia serikali, lakini kizazi cha kesho cha kujenga uchumi wa nchi yetu. Asanteni sana.